Kitabu cha Zaburi 105, Zaburi 105, tasoma mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Zaburi 105 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Biblia inasema, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia. Twende Waebrania sura 12 mstari wa 11. Waebrania sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema, Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 11, Biblia inasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho umenipa wakati huu kusimama mbele ya watakatifu wako Bwana. Wakati mzuri ambao Bwana nahitaji kusema kile ambacho moyo wako umependezwa nasi siku njema leo. Ninaomba kibali machoni pako Mungu ukanitumie kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako takatifu. Ninakutegemea kwa kila hatua ambayo Bwana umeikusudia leo kututendea sisi watoto wako. Nami najiachia mikononi mwako nikiamini ya kwamba uko tayari kunitumia kama chombo tu kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. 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 Kule nyuma nasikika vizuri? Kule nyuma nasikika vizuri? Wa kule nyuma mnanisikia vizuri? Basi nakukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Andika kichwa cha ujumbe, usiogope kujaribiwa. Kichwa cha ujumbe siku ya leo, usiogope kujaribiwa. Usiogope kujaribiwa. Kumbuka huu ni mwezi wa saba. Kama kiongozi wetu askofu wetu Michael Peter Imani alivyosema, huu ni mwezi wa kumkumbusha Mungu yale ambayo tulimwomba Mungu au tuliyaweka mikononi mwa Mungu mwaka 2021, na tukiamini kwamba huu ni mwaka wa maziwa na asali. Si kama kuna watu wanaamini hilo mpaka sasa? Kuna watu wanaamini mpaka hilo sasa? Kuna watu wanaamini mpaka sasa? Kuna watu wana imani mpaka sasa? Kuna watu wanaamini mpaka sasa? Kuna watu wanaamini mpaka leo? Kuna watu wanaamini mpaka leo? Nisikilize mchana wa leo, usiogope kujaribiwa.
Wa mfalme Farao. Kwa lugha nyingine, Potifa aliyolikusudia kwa Yusufu kwamba Yusufu usipeleke kwenye gereza la kawaida, kuna uwezekano watu wakaja wakakutolea dhamana au wakaonga ukatolewa gerezani. Cha msingi utapelekwa eneo maalum ambalo wafungwa wa mfalme Farao huwa wanakaa. Inawezekana kwa hujaelewa kwa nini Yusufu alipelekwa sehemu ya wafungwa wa mfalme au mtawala. Lengo la Potifa lilikuwa sio jema kwa Yusufu, kwamba nikikupeleka kwenye gereza la kawaida kuna uwezekano kuna watu wanaweza wakaja wakakutoa, kuna uwezekano wakaja wakaomba wakakutoa. Sasa nitakupeleka sehemu ya wafungwa wa mfalme Farao. Wakati kosa sio la kutokea kwa mfalme Farao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko niliyosoma, Biblia inasema ahadi ya Yusufu kutolewa gerezani, ahadi ilipokaribia, majira yalipokaribia, Biblia inasema hiyo ahadi ilijaribu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, ahadi ya Mungu kwako ni lazima itakujaribu tu. Mguse kidogo, mwambie ahadi ya Mungu kwenye maisha yako itakapokaribia lazima itakujaribu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Yusufu inawezekana alikwenda kufungwa minyororo akiwa gerezani, lakini wakati wa ahadi ya Mungu ilipokaribia, Biblia inasema wakamtia kwenye minyororo ya chuma, wakamtia kweli kweli kwenye kamba sawa sawa, lakini hawakujua kwamba ndiyo majira ya Mungu kumtoa Yusufu gerezani ili awe ndiye msaidizi wa mfalme Farao. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania. Kuna vitu vichache ambavyo nataka nivizungumze. Kitabu cha Waebrania kinaeleza wakati wa kujaribiwa, sio wakati mzuri au furahishi. Kama ungetafuta, ungetoa maoni ya wapendwa, jambo gani wasilolipenda katika imani, pengine wangeandika kwamba hawataki kujaribiwa. Kwa nini? Majaribu au jaribu kwa mwamini huwa sio jambo la kufurahisha. Halo, halo, halo. Anasema hivi, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Anachomaanisha mwandishi ni kuonyesha vile ambavyo wakati wa kujaribiwa, wakati wa nyakati ngumu, na hasa katika imani, sio kipindi ambacho huleta furaha kwa yule anayepita katika mazingira. Ni kipindi cha huzuni, ni kipindi ambacho huyo muhusika hawezi kujisikia furaha, hawezi kujisikia amani. Kwa nini? Anapita kwenye mazingira magumu ambayo hayaleti furaha ndani ya moyo wake. Ndio maana nimekiita kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo kwamba usiogope kujaribiwa. Lakini kuna vitu vya msingi kama nilivyosema, moja wapo ni kutokuwa na furaha. Kujaribiwa ni njia ambayo pia Kujaribiwa ndipo Mungu ni njia. Tujifunza habari za kumtolea Jumapili. Sasa leo nafunua siri nyingine kwako kwamba kujaribiwa ni njia ambayo Mungu ameiweka kwa watu wake ili wapate kurithi ahadi za Mungu katika maisha yao. Kwamba nyingine ni kwamba ahadi yoyote ya Mungu haipokelewi katika mazingira mepesi. Ahadi yoyote ya Mungu ambayo Mungu amekuahidi, ni kweli ni mwaka wa asali na maziwa, nakubali, hata mimi naamini, lakini nachokijua, haiwezekani ahadi yoyote ya Mungu ikapokelewa katika mazingira mepesi kama vile tunavyotarajia au vile tunavyoamini. Ni mfano kama kitabu tulichosoma cha wakati Yusufu anataka kuipokea ahadi ya kutoka gerezani ili awe waziri mkuu katika nchi ya Misri. Biblia inasema hiyo ahadi ilimjaribu. Lakini sio Yusufu tu. Unaweza ukaona hata Israeli wakati wamekaa miaka 400 utumwani kwa Farao, wakati Musa ameenda kwa Farao kumweleza habari za Israeli kutolewa utumwani, Biblia inasema kwamba ghadhabu kwa Farao ikaongezeka, na kibaya zaidi Waisraeli wakaongezewa majukumu. Kwa hiyo kazi ikawa ngumu zaidi. Kwa hiyo vibarua waliokuwa wakiwaletea majani au kuwasaidia kwenye kazi ya idadi ya kufyatua matofali, Biblia inasema wakaondolewa, lakini idadi ya matofali ikabaki kuwa vile vile. Maana yake mzigo ukawa mkubwa wakati ahadi ilipofika ya kutolewa utumwani. Mambo mawili leo, wakati wa kujaribiwa, Mungu anataka kuyaona kwako na kwangu. Eneo hilo tutazungumzia mawili tu kwa leo, mambo ambayo Mungu anataka kuyaona kwako wakati wa kujaribiwa. Jambo la kwanza, usiogope kujaribiwa. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kukiona kwako au kwangu anapopita katika jaribu au Mungu anaporuhusu, kabla ya kuipokea hiyo ahadi yake kwako, analotaka kuliona kwako, cha kwanza ni upendo ulionao kwake. Mungu anaporuhusu jaribu katika maisha ya mwamini, mojawapo huwa anataka kuona upendo wako uliokuwa nao kwake. Unampenda kiasi gani? Nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Naomba nisome mistari hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza na wa 4 hadi wa 4. Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4, itaruka pia ataenda wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, hakikutolea ishara au ajabu, ikatukia, Shikamana naye.